Ufukara ni ukoma wa milele mwilini. Hata iwe una homa, una homa wakontu humuoni. Iwe kunazalikana kukeni na kuumeni. Upite ukijitaja mie ni fulani bini fulani. Watu wataulizana ni nani huyo nina.
Ah, we imba tu. Endelea tu kuimba. Ramadhani yote unaimba unakiimba nini? Baada ya kuchukua msahafu na kijuzu ukasoma ndo kwanza unaimba. Alafu unajua kuwa humu ndani hamna hata kitu kimoja. Hamna muhogo, hamna tambi, hamna majani ya chai. Wewe unakaa hapo unaimba, tutakula nini? Tutakula nini?
Mke wangu, mimi hivyo ulivyoniona naimba usije ukasema naimba kwa starehe. Naimba kwa dhiki iliyonisakili mie ndani ya nafsi yangu. Maana najua mie humu ndani kama hatuna kitu. Na wewe hujui chochote, maana wewe dhamana mie. Wewe usije ukasema mie nikikamata msahafu ndio nitauona. Si uoni?
Msahafu uone na hizo nyimbo unaona? Na ukiangalia sasa hivi muda unaenda, sasa hivi saa ngapi?
Hatari. Kwani mke wangu leo tutakapika nini?
Japo shelisheli tutakula. Unadhani tutakula nini?
Mimi mashelisheli nayapenda lakini mashelisheli maana yanitia nshipa. Halafu nishachoka hasa. Mimi kila nikitazama mashelisheli yale pale. Lakini
Sasa unadhani tusipokula shelisheli tule nini? Tule nini?
Wajua mke wangu mimi ndani ya nyumba mume. Mtajua mimi vya kufanya. Subiri kidogo nende nikatafute nazi. Tupate japo za kupikia. Halafu nyingine nikaziuze tupate tununue hii tambi ama sukari. Wewe utapika na vile vitobwesha. Ishapita siku.
Uondoke hapa uende shambani ukatafute nazi. Nusu leti hapa, nusu uze. Saa ngapi?
Kwani wewe hujakula mchana? Anasema mfutari.
Sasa hivi saa ngapi? Sasa hivi si jioni.
Hebu niwekee panga langu. Usiendelee kuzungumza tena.
Sasa panga ulichukua?
Panga kipanga changu kipo pale kwa Bahamadi, kile kipanga kidogo kile. Hilo liweke ndani, sikuja litupa.
Usichelewe. Basi ufike mpaka saa 12 kama hatutakunywa maji.
Nyamaza. Nyamaza. Nyamaza hakuwa sasa hivi.
Nisamehe.
Nyamaza kusameheni wewe.
Nisamehe.
Nini kunisamehe? Nini?
Bila mpanga litaniua hilo.
Mwivi wewe. Baba mimi nasema mwivi.
Waniua.
Jamaa.
Nyamaza.
Hey.
Waniumiza mimi.
Basi ami.
Waniumiza
Niacha muda.
Hai hai.
msamehe.
Hai.
Niacha muda huo.
Msamehe waniumiza.
Tata.
Hata
Panga hilo utaniua.
Hebu hamwache. Mwache basi.
Panga hilo.
Basi.
na haramu wewe.
Basi au sio? Basi.
Utaniua.
Mata. Wewe nawe nyamaza.
Mimi siku zote nazinga mwivi wangu wa minazi yangu.
Basi.
Kumbe wewe.
Mwache.
Niachia kidogo, niachia kidogo, niachia kidogo.
Hebu mwache. Ya mtu nzima hafanyi hivyo.
Msamehe ami.
Mtu nzima hafanyi hivyo, samehe huyu. Huyu ni mtoto. Wewe mtu nzima.
Uniumiza hapa.
Siku zote
Ha? Msamehe.
sipati takoma ya kuja kutia nazi mhogo wangu mie.
Basi, hata basi.
Kwa wewe.
Kushaniumiza shingo.
Nyamaza sasa nitakuua.
Basi mlani bilisi. Mlani bilisi bwana mwenye. Hebu njoo. Njoo na kijana njoo.
Na lile panga bado kidigi bani pige.
Basi njoo. Basi haya. Haya. Nasema vipi? Ba mwenye iliharibika hutengezwa. Huyu kijana hefanya uharibifu huu kwa kusudi. Sasa mimi naona ba mwenye huyu mtoto umsamehe.
Tangu juzi mimi sijala.
Una kazi hiyo?
Na hapa aliponibinza naona nataka kufa.
Una kazi hiyo? Basi msamehe.
Na lile panga bado kidigi tu anipige vo.
Basi ashamaliza na nyamaza.
Lakini akome.
Atakoma huyu.
Nishakoma.
Huyu atakoma binadamu ila halirudi tena hilo.
Hadi uweze njayo, uweze njayo.
Haya, basi zikusanye hizo nazi ulizopata, hazikusanye. Zikusanye upesi.
Ilikuwa siku tatu sijala.
Ami usifanye hivi. Usifanye hivi. Zikusanye upesi. Upesi. Hawa watoto ami.
Lakini watoto hao waharibifu.
Ehe, lakini wasamehe, huyu ni mtoto.
Angelikuja nyumbani akanambia mzee mwenye nitaka haja na haja dafu.
Hayo afanyani mtu mzima, si mtoto kama huyu. Usiogope shakusha hayo, usiogope. Hakuna tena? Hakuna tena?
Ile koma ile.
Ah, na hilo hapo leta. Basi Mwinyi, mie nataka tupitishe suluhu. Huyu kijana hefanya uharibifu huu kwa kutaka. La, huyu kijana kanafanya hivi kwa njaa. Kama hivi unsikiavyo. Sasa mie nataka tupitishe suluhu.
Sawa, kama hivyo ndio utakavyo.
Ehe.
Sawa.
We kijana, hebu chagua hizi nazichukua. Chukua nazi nne hapa.
Ha?
Napitisha suluhu mie. Chukua nne. Jiweke huko pembeni kwanza. Ehe. Jiweke huko pembeni. Haya, chukua nne wende zako. Nne tu. Haya, nenda.
Kaniumiza shingo.
Haya. Sasa basi. Na wewe Bwana Mwinyi, kwa sababu hili jambo halikusudia, wewe chukua hizi mbili. Chukua hizi mbili. Kwenye kupitisha suluhu lazima mmoja akubali kuonewa. Wanifahamu eh? Basi chukua nazi mbili hizi na roho hiyo iwe radhi, uisafishe roho hiyo. Mie niliyepitisha suluhu na nataka unipe hizi tatu, usafishe roho hiyo. Unipe hizi tatu na mimi nikataradadi huko ndako. Wasikia? Tena roho yako uisafishe hasa.
Ah, basi kama ndio unavyotaka haya.
Na turigiane. Halafu lile panga ninakunyang'anya sikupate na. Maana ninaona kushavuta bilisi.
Na ngelindumu wa kichwa sasa hivi.
Ah, usijefanya hivyo. Usijefanya hivyo.
Watu bwana hawatambui kama hizi mali za watu, tumpata tabu si hizi.
Mie yule nitakwenda nsomesha na hili halifanyi tena tukujaliwa. Nitakwenda kwa babaye yule mie. Ehe. Kwa mwenye kumradhi sana kwa jambo hili. Ehe. Uniwie radhi maana mie ndiye mtu mzima mwenzi wajua tena.
Minazi yangu. Na mimpe vikoma hivi. Hawa waniroga hawa. Tena waniroga hasa. Maana ukisikia kurogwa niko huku. Maana mimi naona kila asemajo mimi naona namfuata tu. Yule lakini yule hana kijiti yule kijiti cha nini? Lakini hili nataka leo nikakae na mke wangu vizuri tu yapange haya mambo haya. Mimi sikubali kama hivi, na siku moja sikubali. Ah! Nifanyeje mimi? Minazi ni yangu. Kupalilia. Ukisikia laana hasa, hii ndio laana mtu kulaniwa. Eh? Weye wanda nazini kwa mwinzi huo. Nazi kashazitegemea nazi zile. Azimfai kwa futari. Halafu enda ziiba. Na huku watu wafanya suluhu, wanipa nazi mbili, nazi mbili wenyewe kokochi. Tabia gani? Ah! Hii usutombwa leo kwa leo. Ah? Ah! Ama Mwinyi ninakwisha. Mwinyi ninakwisha hasa. Lakini tutaoneshana. Bwana Farahani nakwambia, waambile jamaa wapita njia hapa, mtu tangauza chura. Ala! Kwani shamba isaitengeza hii? Ha? Nkapata watu hapa wakaganda na ngomba. Si tabia nzuri. Ndizi hime naitegemea kesho kutwa nje ni chume inifaa kwa Ramadhani. Leo mtu aje hapa aiba. Ah! Ngoja nikatiza mimi na huko ndani. Isije kuwa huko animaliza. Wao kosi adui kama hawa. Halafu utasikia kama mzee Mwinyi ni mbaya. Mie si mbaya, nalinda changu. Nalinda changu hasa. Sasa tutaanzana. Tabia gani? Hii si tabia nzuri. Mwanadamu ni anayefikira na mawazo. Eh? Moja migombani kwangu mwanikatia ndizi zangu, halafu mwanita Mwinyi mbaya.
Basi rafiki yangu Kachara ndo afanya vipi vile? Eh? Wewe mtu kashatokea baada ya kunambia, waniacha mpaka nagwiwa?
Sasa ukitaka nikwambie vipi wewe?
Hunambi kama mwenyewe huyo yuaja mmenkapata na mimi enda mbio. Waniacha mpaka nakamatwa? Hangekufa.
Kitata ngemesifanya akili hiyo. Mie ni mtu nzima na akili yangu timamu. Haiwi watu wawili sote tukamatwe akosekane mmoja kumsaidia mwenziwe.
Haya la Mwinyi ni mkali. Wewe wanjua mwenyewe yule Mwinyi alivyo.
Ingekuja kaniua mara moja hapo pale yule.
Hana lolote yule, yule ni Mwinyi, Mwinyi mpeku wa peku laongo, ni Mwinyi na wenziwe. Hakufanyi lolote yule we. Nazi kampata ngapi yeye?
Kampata mbili.
Ha, ndio akili hizo.
Lakini mvizuri maana sijui takumpanga mpango gani. Maana nkwa zile nazi zote tunzichukua sie. Sijui hata kumfikiria wapi hasa we.
Kitatange ukisikia kachara bin mambo funika ndiye mie.
Ehe.
Mwinyi kwangu ni mtoto. Haya ni maji marefu Kitatange.
Ehe, lakini sasa ulilolifanya wewe baya ni kuniacha mpaka mehagwiwa. Sasa huo mpango ule upanga. Kama ingefeli je pale, kushamkamatisha mtu halafu huo mpango wafeli mtu hapa kweli. Halafu nafamia Kitatange. Senge kwa roho yangu kushaichezea kwenye bao lake hata wewe.
Ah, sasa na wewe ukitaka yangu mie roho nifanye kama charahani ya kokochi. Ikichomoka hivi hairudi tena, au vipi?
Wewe kushakuwa mkubwa, kushafanya mingi, lakini mimi bado ni ndigi nkifa na hasara. Tenge kufa inge kwa hakuna hasara. Lakini waniche wande wataka niuamie?
Kitatange hakuna kijingu cha roho. Kijingu cha jembe, roho siku zote ni mpya.
Lakini tusije tukafanyiana hata siku moja hivi. Mchezo huu wa kuja kuponzana roho tusifanyiane hata siku moja. Nenda vangu. Wewe kushakuwa mtu mzima, wewe ndo wakufa. Mie bado ni ndigi maisha, mkeataka. Kuna mambo chungu nzima mie natakiwa niyafanye. Wewe kushakuwa mkubwa baada ya kujiponza wewe ukafa, ama taka niponza mie mtoto ndigi. Kumbe nuhusi sana hasa huyo. Mie huo wizi na wewe mbora hasa sitafu. Bora sitafu. Hauna maana. Ah, mtu rafiki yangu baada ya kujiua yeye pale mara moja, ama taka niulisha mie, wanjua mzee Mwinyi, alenge mapanga mtu hansamehe. Kwa kuwa kumchezea.
Vipi naona umekaa hivyo jamno?
Sio unajua Ramadhani tena.
Imekupata sana. Unajua kincheta hapa shoga?
Najua ni umbea tu sio mwingine.
Basi shoga amekuja kukwambia. Mumeo mwizi.
Nilijua.
Hapa mtaani pote anatia aibu.
Nisikize kwambie. Umemuona au mmekaa vibarazani na hao visakunako wenzako kusema umbea?
Nimemwona kwa jicho langu hili anakata ndizi kwenye mgomba wa mtu wake.
Najua hizo zote ni fitina na chuki. Ukesha kaa barazani na hao visakunako wenzako, basi ni kusengenya tu. Alafu madem mnakifunga. Mnakifunga nini nyinyi? Eh? Watoto mmekuwa mbea kama hivyo Ramadhani yote hii. Ah!
Wewe ufunga wako unafunga nadhani ndio.
Ndio.
Hiyo futari unadhani mume anapata vipi kama haibi?
Dukani, dukani.
Dukani. Usilolijua tu.
Sasa kwambie, hii ni saumu. Na hapa ushanijazia nzi ili usiendelee kunijazia nzi. Naomba changanya miguu, nenda.
Mimi ndo nimekuja kukwambia ukatie akilini, usiatie akilini kazi kwako, lakini mumeo mwizi.
Naomba changanya miguu, nenda. Naomba nenda.
Mtaani kote anatia aibu.
Na kama mwangu mnamdhania mwizi, nitamwambia mpaka yeye aje kuiba.
Utajijua.
Za hasada nye. Baraka kusoma ndo kwanza mnakaa barazani mnasengenya. Hamsina lo.
Habi mwami. Saa hizi ndio enda pika futari.
Nenda kupika sasa nitafanya nini?
Ha, ukapike futari saa hizi mwenzangu. Tunataka kuja kula saa ngapi?
Hata ingekuwa saa 12. Lisilobudi tu hutendwa, lakini nimeshachoka, nishachoka.
Kushachoka huko kupika.
Nishachoka kula ndizi. Alafu leo nataka kujua hivi vitu unavipata wapi? Maana hapa kila siku ndizi, nazi, muhogo, na wewe sikukumbuki kuwa na shamba. Leo nataka kujua tu wewe una shamba umelipata wapi?
Sasa sharti lako wewe ni kuwa na shamba mie au ni kupata hivi vitu tukatumia?
Lakini huna shamba, niambie tu wapi unayo shamba, na huna shamba hata siku moja.
Ah, siku nyingine hununua. Siku nyingine wengine jamaa zangu rafiki zangu hunigaia. Na shamba tunayo, lakini wewe umvivu. Siku zote huambia twende zetu bondeni ukaitiza mashamba yetu. Mie jembe siliachi juu nalieka huko huko. Nikimaliza kulima nalilaza bondeni. Ungekuja angalau ukavuna vuna angalau zile mboga.
Haya.
Lakini shamba ninayo.
Shamba unayo? Kama unayo haya.
Huyu ashantia maneno sasa huyu. Na alivyoanza kuja huyu hekuwa hivi. Nekuwa na nke maziwa tari. Lakini sasa cha mhangaisha huyu, wajua nini? Kiunguja. Huyo maana huyu jana kana upatia Unguja. Sasa ni hangaisha mie. Hapa tena iwe ni urojo, vichipsi. Hapa ule ndizi na mhogo.
Tukibadilisha tutafanya ugali wa mhogo.
Sasa
Naam.
tutaonana baadaye.
Tusionane baadaye. Ehe, Imamu. Hebu nataka unambie, katika kipindi cha mwaka mzima huu tumekusanya mapato ya msikiti kiasi gani?
Pesa bwana Kavi iliyopo ni 750,000.
Laki ngapi?
750,000.
Sasa wenzetu katika hii kamati ya msikiti wanajua kuwa tuna kiasi hichi?
Hawajui kwa sababu mpaka nitangaze kwenye kamati pale, niite kikao nieleze, lakini sijaeleza bado.
Hawajui. Hujazitangaza eh?
Sijazitangaza.
Hujazitangaza.
Bado.
Sasa hizo katika shilingi 750,000, 3.5 ziweke pembeni, usizitaje.
Ile sina kufundishwa.
Eh?
Lakini kuna watu wanatufatafata sana.
Kama nani?
Shuti tuwe makini sana.
Kama nani?
Mwazini huyu.
Mwazini eh?
Huyu mwazini ni lazima tufanye juu chini ya hame hapa.
Yule mwazini mimi hilo nikitaka kuambia mwanzo, lakini yule mwazini kwa sababu yeye akitia midomoni yule Mpemba kavi, kwa hiyo huyo mtu hatufai, kwa sababu kishajua sisi tushamaliza nguvu, sisi tunatumikia Mwenyezi Mungu, lakini na nguvu hatuna tena. Sasa kwa hiyo huyu hapa hataazini tena hapa, tutamfanyia gijigiji na chokochoko mpaka ataondoka hapa. Tutapata, tutatumia, tutavuruga mali ya msikiti tunayotaka. Na halafu kuna vitu hivi kama tende. Tende zikifika, kwanza usiruhusu mtu yote kuingia msikitini, kwa sababu wengine hawajii swala, wajia kuangalia kiingia kitu gani msikitini. Ukifika tu vitie ndani, wachukua kila mtu zake tano kwanza tuweka ndani, zinazobaki anayepata, asiyepata wachukua mimi na wewe. Hatuna tena nguvu.
Sasa.
Naondekea makusudi kudhani kera bora ndeke huku. Atanifunguzisa.
Chakula mistari hokea. Ramadhani imefika, waumini tuswalini. Ramadhani imefika, waumini tuswalini. Ramadhani imefika, waumini tufungeni. Ndio usiku tuwankeni mbona kunjitenga hapa pekeo? Unani?
Kumbe kitatange.
Eh? Mbona kunjitenga hapa pekeo? Unani?
Kaa kwanza hapo. Anakuja jitenga huku kwani hangaisha we melo nafunga.
Kumfunga?
Nafunga wa mia.
Hawe kumfungane. Watu kama nyie pepo hata kama amefanya ibada, pepo wenye yako. Mienge kwa nchizi kama hivyo we, nisingefunga hapo. Unsikia? Leo mie nafunga mpaka saa 7 imeshinda. Nakula. Unawe kula. Unsikia? Eh? Mihogo hii kula. Waiona? Kula. Usikae na njaa bure. Mimi mwenzio hapa nilipo unavyoniona nashiba ntele.
Nikisema ngame kumleta biriani pamoja na vipopona makombo alai kumbe mihogo.
Ehe, hii mihogo mitamu hii.
Jana mie. Asubuhi mapema nilipoamka jua lishatokeza.
Kwani shatera kula daku. Lakini bahati nzuri nikaingia ndani. Nilipoingia ndani nikajifungia mlango, nikatengeneza kiza changu mwenyewe. Hapo nilijikalia nikapiga tambi vipopo pamoja na kule kiswapanda kututweta miata. Halafu wewe wajaniletea muhogo, hebu ondoka hapa.
Ndio nini hivyo? Wewe sikiliza, kuna ufungaji. Kama ingalikuwa ninakujia na maharage hapa na tambi, wengezila, kuna ufungaji mmoja nawe. Mwezi mwema Ramadhani, jamaa umetufikia, swalini na kufunga na usiku tujamia. Mwezi mwema Ramadhani, jamani.
Ah, kwema. Kwema.
Mzee Majuto ikandua sasa kanda.
Siku ya ngapi leo tangu hapo?
Tangu jana mimi nipo hapa Mzee Majuto.
Ushaumia rafiki yangu. Huwa ukunjuki. Na huwa ushuki.
Nishachoka Mzee Majuto.
Haya, niambie mwenye mpeku ndamwambia nini? Na mwanza anaanzaje mpaka nikaja kutoe wewe hapa? Kasi kwamba nitoe ng'ombe mzima ndio utolewe wewe. Mimi sina shilingi moja ndani jamani. Nilikwambia bwana fanya kile unafanya, lakini utani na huyu mzee ni hatari. Umeona?
Naona Mzee Majuto nishachoka ngandua.
Ugandue. Mimi sikugandui, nakwambia mimi sikugandui. Tena ndaambia mwenye mpeko nenda kule shamba kuna mtu kaiba. Mwe.
Mzee Majuto usiniache.
Ama siku za mwizi Hasani 40 na leo ishafika 40 hiyo leo.
Mwinyi nisamehe, samehe,
Nikusamehe mie wewe. Sikusamehe. Ya kushaniti au wewe.
samehe,
Kila ndizi ikitaka pia waidumua.
samehe.
Sitabui. Mbavu wewe.
Wewe kitatake. Unishitua?
Wafanya nini hapo?
Nilikuwa nataka ikata ndizi.
Hebu njoo njoo njoo. Hii shamba si ya Mwinyi.
Ah, si ya Mwinyi. Halafu ndizi ikishapea kama shamba ya Mwinyi, si ya Mwinyi, setwa kata tu.
Ndugu yangu Kitatange cha tumbi na tumbi ikute. Niuliza mimi alionikuta. Wewe tangu lini hatujaonana mimi na wewe?
Siku ya tatu halafu nakutafuta hasa we kwa.
Ndugu yangu mie tangu juzi naganda kwenye shamba ya Mwinyi mpaka kankuja nigandua kwa bakora. Tena kijana ni mkorofi yule, ni mchawi.
Alhamdulillah.
Wewe nakwambia kitu nini kama wewe?
Nakucheka wewe juzi.
Ushanionyesha kutuna hasara alifonicheka.
Lazima nicheke.
Mie mfundi ovo.
Wewe kushasahau juzi wanigwilisha kwenye mnazi wa Mwinyi. Mwinyi akinibana na nazi akitaka niua na akitaka nipige panga hasa kushasahau. Halafu mimi sikucheke. Takucheka vizuri. Ama ndege njanja hugwiwa kwa tundu bovu. Mie nakutia kwenye tundu. Kuna hiyo na adabu ya? Maana mtu akigwiwa hasa mtu taki samehe, wajisikia vibaya, wajisikiaje we?
Kumbe wewe mbaya sana wewe Kitatange.
Amaraha.
Na ndio maana ya kuitwa Kitatange. Kama njama ile kunaifanya wewe na Mwinyi unikamata mie.
Haya. Utajiju.
Nitakulipa.
Mie hunilipi tena. Mie ndiye Kitatange silipiki. Lishakukwama hilo. Hivi naichukua hii. Wasema nitakaiacha?
Ubwa.
Naam.
Sijui leo mie ncheke au mpenjewe au lile.
Hakwani.
Mwizi wetu hapa leo shangwia.
Kushangwia?
Naam.
Ni yani?
Ni kachara.
Kachara. Kachara kachara. Huyu kachara bimambo funika ama kachara gani?
Mwizi kama huyo hakuna. Hutambui kama juzi juzi hapa nilitengeneza shamba. Nanguya juu ya mgomba kwa sababu nanguya ndizi kana guya hivi. Piga fimbo moja.
He. Ama nakwambia shemeji kushahusudika.
Kwani?
Maana jini likujualo halikulilika kusha.
Hili lishanimaliza.
Sasa kachara kashakuwa nkweo.
Ha?
Kachara kashakuwa nkweo.
Kwani?
Kwa huyu mwamize.
Huyu mwamize wa dade?
Mwamize huyu wa dade.
Sasa mie huyu alipoolewa, mie sepo ni kwenda safari. Mwamize natambua kweli atakuwa. Lakini ale akinitaka ni usalimu ndala, si kachara.
Salimu Ndala ndiye kachara. Huyo Salimu Ndala ndiye kachara. Na hivi nikwambiavyo basi. Kashamua waila mpaka hapa tulipo. Mahari hajakamilisha. Na hapa na mame yangu enda akizifisa 2500 1500 mtoto kashamuoa, mahari 65 hayajafika.
Ah!
Na hapa na mama yangu.
Haya mahari kwani alikuwa shilingi ngapi?
Mahari edaiwa 60, edaiwa 600,000.
Sasa katika 600,000 ukiavya hizi 60 zabaki ngapi?
Zabaki 540,000 nawe.
Hapa itakuwa zimbakia 540,000.
Na 40.
Mwamize ndangu ya mkono njene hapa nyumbani.
Ha?
Naam, nangu ya mkono na nileta nyumbani.
Ela kashamua wavyo.
Hata kamuoa mahari mpaka yalete hapa. Ndio kamwavya nyumbani nimpelekee.
Ela mbora ufanye vivyo hivi.
Hakuna jingine.
Sasa twende hakufise.
Twende vetu.
Wewe twende hakufi.
Ya hapa mtani kila paki itakaloibiwa. Ni kachara. Kuku waibiwa ni kachara kila jambo. Huyu ni mwivi wa kukata mkono.
Mimi nakwambia shemeji, shemeji sikiliza. Wewe jua lote bila Ramadhani yote hii, wenda ukiba. Nakwambia masaka haya. Bimwami. Bimwami we. Nasema vipi? Hili banda fanya ulisafishe. Ukishalisafisha mimi nitaka nilijenge jenge huku juu na humu mote nje muzibezibe tuje tuajidi tena kuku.
Sio leo lakini.
Hata kama hutalisafisha leo, lakini lisafishe.
Alafu mimi kinachoshangaza zaidi, humo mkoko mna koko kibao, lakini sijui hata naenda wapi. Yaani wakiletwa wanatoka sijui kama wenyewe wanachukua au vipi, hata sijui. Alafu isitoshe kuna mjomba wangu huyu Mwinyi kila siku analalamika. Kaibiwa muhogo, mara sijui anaibiwa nini hata sijui.
Mwinyi huyu Mwinyi.
Mwinyi huyu Mwinyi unamjua wewe, huyu Mwinyi unamjua wewe.
Ha, Mwinyi we na Mwinyi wapi na wapi?
Mamangu mimi na Mwinyi baba mmoja, yani toka nitoki na mamangu.
Aka. Kwa hiyo mama ndiye mkubwa.
Nahisi mjomba ndo mkubwa. Huyu mkubwa hujui.
Ah, sijui. Basi ili banda usilisafishe tena.
Kwa nini nisisafishe?
Liache, maana mimi lengo na madhumuni ilikuwa nataka nende nikanunue kuku hawa kabila wa kisasa, kuku kuchi. Kuku mmoja wamuuza kama ng'ombe. Na nisikia kama huyu Mwinyi nao na Bahamadi pale nisikia nao, lakini waache tena.
Sasa ukanunue tu.
Au sasa.
Ehe, nimekumbuka. Nimesikia zamani kwa sijui wewe umekutwa, sijui umenasa, sijui umemwibia ndizi, sijui nini. Yaani mimi hata sijafahamu vizuri. Yaani ile mada sijaifahamu vizuri. Lakini kama ningefahamu vizuri.
Hayo iache tu hiyo. Hayo maneno na kila mmoja asema lake. Halafu maneno hayakatwi hasi.
Eti eh?
Kila mtu asema atakalo. Hayo maneno tuyache. Mimi ngoja nenda zangu hapo raste kidogo.
Haya. Una vituko hivi alua maji.
Hapo baraste kwanza. Oha.
Oh! Niko huko.
Ah, jamaa.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Salama.
Habari zaidi?
Nzuri. Naam.
Mwenzangu naona siku hizi wang'ara. Awe kwa hukinitaka weye, maana nilipokuwa kika na weye saa kama hizi ta we kwa hujaoga. Lakini saa hizi wameremeta. Wadanda. Lakini tuyache hayo, sio yaliyonileta.
Bora zungumza hicho kilichokuleta.
Nasema vipi? Nakuja naja kupa ujumbe umwambie mumeo. Mwambie ana yake ya donwa nkuku, afanye yake kwanza, akimaliza ndio atashughulikia na yangu.
Mwangu mie wewe.
Huyo mumeo wewe Mwinyi. Mkorofi mushiriki mkubwa yule.
Ushamaliza?
We ikiwa unataka nikuongeze naambia nitakuongeza.
Haya, endelea.
Pale alipo mumeo ntizame ana kiungu kidogo kantia mfukoni.
Sikiza nikwambie Kachara. Mie nishaishi na wewe. Nakujua vizuri sana. Na mimi na wewe tulishamalizana zamani. Sijui tena ulichokuja kufuata kwangu ni nini, sikijui.
Nakuja uje umwambie mumeo tabia alionayo naye aiache.
Sikiza nikwambie. Mume wangu nampenda.
Na tangu nianze kuishi naye sijawahi kumuona na tabia mbaya ya aina yoyote ile. Mume wangu anijali, mume wangu anishughulikia, na wala hana tatizo hata moja. Tena naomba uende zako kabla hajatokea ikaja ikatokea matatizo hapa. Naomba uende zako baba. Na chengine, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hapa nilipo mie nina somo yangu. Kwa hiyo nakuomba uende zako, usitafute matatizo.
We kama una saumu na mimi nina saumu vile vile, kila mtu ana yake, na hiyo saumu saileta mie niletwa Mungu. Kila mtu kanilazimishwa kufungwa. Wasikia? Lakini nakwambia kuna siku utakuja nikumbuka. Japo siku hii moja utakuja nikumbuka. Utakuja sema kuja nambia hapa Kachara. Tena nakwambia mumeo ni mkorofi. Ushasikia? Wakana mtu lakini ujue wakana mtu mkorofi. Upo? Hey. Utakuja nikumbuka.
Nenda zako bwana. Uje muangalie mashati yake. Nishaona, lakini leo mambo sio mazuri.
Kwa nini nasema mazuri mwenzangu, na kidonda zaki.
Sina pesa leo. Ukija tena ukipita hapa nigongee tu.
Japo kukopesha mimi nitakukopesha, kuna matatizo ni mteja wangu.
Madeni sasa hivi siyataki. Wewe nenda.
Ah, hamna tatizo. Kwa sababu
Ukipita wewe nigongee.
sasa hivi kunaingia mzigo mpya kwa ajili ya Ramadhani, mashuka mazuri kweli kweli.
Haya, ona.
Naona mambo haya. Sasa kwa hiyo
Haya. Tutaonana inshallah, ukipita nigongee.
inshallah heri, kesho kutwa napita hapa.
Haya, inshallah. Karibu.
Habi komo.
Beme wangu. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Vipi za huko?
Nzuri.
Hauna samaki leo afadhali mume wangu.
Afadhali huko nakwambia upepo akatamada unanga. Huko ni hatari.
Mume wangu, subiri kwanza nikwambie. Yaani sasa hivi ungekuja kumkuta Kachara hapa.
Kachara huyu Kachara.
Kachara kaja hapa nyumbani kwangu sasa hivi kaondoka.
Haya tongwa vipi?
Kaja kaniletea taarifa zako. Kanambia kama wewe mchawi, wewe mshirikina.
Mie.
Na akasema salamu hizo nikufikishie wewe.
Ama kutukanaye hasa hakuchaguli tusi. Mie wapi na ushirikina? Mie na ushirikina sawa sawa Mpemba na Mamasa. Mambasa kama hujenda kwa mashua hufiki. Sasa we hao samaki wenda zako ndani na mimi wachanene huku. Najua mie lipi nitafanya.
Mume wangu, lakini ukafanya tatizo kwa huko.
Ala, mie sifanyi tatizo lakini tatengeneza tatizo. Yeye anambia mie ni shirikina, shirikina ni yeye, anaiba tusimuone. Tazama vile mwe.
Wa alaikum salam.
Dada shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, habari za hapa?
Salama, je, uko nyumbani?
Nzuri, vipi shemegi yupo?
Hayupo, kantoka kidogo.
Kantoka kidogo kanawa sana.
Kantoka kidogo tu.
Sasa jambo nalo kuja nalo hapa, mie nkitaka uwepo wewe na huyu mumeo.
Ehe. Waja tupiga?
Nkupige kwa lipi? Na hapa nikuambia na ukweli tu. Lakini mie sitaki ningoje shemegi, nataka nikwambile wewe kwa sababu wewe ndiye jamaa yangu.
Kunani kwani?
Tulia nikwambile. Jambo nalo kuja nalo hapa dade, na kuuliza huyu mwamize kashaolewa?
Nekwambia harusi ndugu yangu Mwinyi nekualika, lakini we kwavyo Dar es Salaam ni.
Ye mume mwantambua?
Ehe, twantambua.
Si kama nakuuliza kama wantambua kwa sura vyo. Nakuuliza tabia za mkwe wazitambua?
Kwani ana tabia gani na ni mtu nzuri? Hapa kijijini pote asifikana. Tukikosa kijio 12 hapa tuletea muhogo, atuletea kuku hapa tukapika. Hana tabia gani mbaya?
Mwapoka mkaja kuku.
Ehe.
Mimi nakwambia dade, Kachara si mume dade. Kachara si mume. Kachara ni mkadi wa ndenge. Na kitu pamoja. Kachara ni mkadi wa ndenge. Huyu mkwe kwa uzuri hata shina nchele pichori na siku zingine wapikwa huu ukapia shi.
Mkadi wa ndenge nini mpa maneno ndugu yangu Mwinyi, usinivunge.
We kunambia hapa kama siku zingine Kachara akuletea ndizi. Basi ukiona kankuletea ndizi, basi ujue uko kesha kufa mtu. Kashaiba ndizi ngwa. Ukisikia panaibiwa kuku hapa, basi ni umlae. Na siku zingine kama hapa nyumbani mwasikia mnaibiwa muhogo wenu nyie, basi ndio muhogo anayewaletea Kachara. Mie Kachara nshangu ya juu ya ngomba na nguya mkungwa ndizi kana ugwevi mpaka ninampiga fimbo. Ndio Kachara kana ukankimbia. Kachara huyu huyu minazi yangu kanaibakisha nkoko yote kachaiwa. Kachara huyu huyu. Huyu si mume dade. Huyu ni kisirani. Sasa nikuulize jambo lingine dade.
Haniuliza.
Huyu Mwamize aliavyo mahari shilingi ngapi?
600,000.
Haya, mulipewa shilingi ngapi?
Tupewa shilingi 30,000.
Nini?
30.
30 milioni? 30 ngapi?
Hizi 30 tuzijuazo.
Alifu ngapi?
30,000 na kila siku aje na shilingi 1,000 na 2,000, si atuasema tupa si wakwezeza chai. Kumbe atuambia ndio alipa mahari.
Basi dada wewe na shemegi basi mwapumbavu sana nyinyi ati. Ha? Basi untunge mnamfanya pole ile muhogo. Muhogo dade muhogo. Polo saizi ni shilingi 60,000. Wewe akupa shilingi 30,000. Hiki si kitolo cha nyonge tu. Eh? Mtoto mke mwamuavya kwa fungu la muhogo. Fungu la dagaa ni shilingi 2,000. Fungu la samaki 5,000 na muhogo 2,000. Mafungu sita ya samaki 5,000 5 ni shilingi ngapi? Mwamuoza mtoto kwa fungu la samaki huyu. Hili dade mie silifumbili macho. Hili silifumbili macho. Nataka unipe urazio dade tukanchukue Mwamize nije muike nyumbani. Kachara kama nitaka mkewe aje alete mahari ya mtoto. Kama hayaleta Kachara Mwamize na nitafuta mume mwingine.
Atakubali yeo Kachara.
Asikubali vipi kwani mwana we yule kanambia yeye?
Hakama hekuja nazo tutafanyaje na kushachukua?
Kama dade hekuja nazo hiyo si kazi hiyo. Mie na nitafuta mume mwingine na muozesa.
Ikiwa ndugu yangu kushamua hivyo, mpamoja na wewe.
Eh. Kama upo pamoja na mie hili lazima hili tulitilie mkazo. Na hili pimbi hili huyu mume mwambie kankuja Mwinyi hapa, lakini asema enda nchukua Mwamize na nchukua kwake. Kama una maneno aje kwangu. Kwa sababu siku ni mpumbavu. Kuna mtoto nzuri kama yule shilingi 30 mahari kama kitu fungu la dagaa. Ala. Siwezi hata siku moja mimi. Tena hivi sasa nenda huko na nchukua ntunke. Nenda naye nyumbani. Nyewe kama utakuja nisema utakuja nisema nyumbani.
Hanenda. Haya.
Ala. Lazima niseme sio kama kila siku ntunke mwankopesha. Sifungu la mhogo.
Ama ndugu yangu kwa ukali. Kanka kama nyuki kwa ukali. Na ukikaa karibu ya kutafuna. Nimwambia huyu mtu mume hapa akiziona nyingi akija Mwinyi hapa hatujika hapa jitosha mume wangu. Akinambia kila mtu ana mwanawe. Waona sasa hivyo kashanibwagia mie kesi. Hanta kamwambia je mie Mwinyi mpaka nielewe. Lakini haya ashavyamua kwenda nchukua tu pamoja.
Ya gani? Tabia ya kitu ana. Yetu asema ni muungwana. Kumbe si muungwana huyu. Mwamize.
Naam.
Wapi?
Nakuja, nipo jikoni. Shikamoo.
Marahaba mama. Hujambo?
Jambo.
Kwani mimi waniita vipi we?
Mjomba.
Sasa pita nyumbani, uwave mkobao, wawe twende vetu.
Ndio zangu?
Ehe.
Kwani nini mjomba?
Nakwambia cha nno utakachokiuliza utakwenda kiuliza nyumbani, si hapa. Hapa sina maneno na wewe. Pita nyumbani, uwave mkobao, twende vetu nyumbani.
Lakini nipo na mume wangu.
Wampikiani. Futari. Huyu si mume, huyu ni mkadi wa ndenge. Nakwambia pita, wataka nikupige. Ala. Wanichezea mimi wewe. Kumbe hunitabu wewe kumbe. Mimi si mjomba wa kuchonga. Ukisikia Mwinyi ni mie au kushanisahau. Ala. Wawe, hawa. Kitakachotokea hapa utakuja kutoka nyumbani. Twende zetu nakwambia. Wataka nikupige mie wewe. Taki tabia hiyo mimi. Tabia kijinga jinga. Bwana Majuto, mtu hamfanyili yule shogaye au jamaaye vibaya. Jamaa yangu wanchukua yule adui waja nikianjangoni. Kijana yule nakwambia kankoma kwa wivi. Mtoto wa dada yangu hapa wanileta yule jamaa yo amuoa. Mwivi kama yule hakuna, mwivi kama yule hakuna hata siku moja. Mwizi kama huyo.
Sikiliza bwana. Mke wa kwanza nakubali ni mimi ndio nilimposea. Akaharibu huko tukakimbia sisi. Huku nako kaja kaharibu kaenda mbona kumposea mahali akaambiwa 600,000. Yeye akasema kama 600,000 bwana hela nyingi, nikamwambia bwana haiwezekani. 600,000 mtoto ni wa watu, tutakaopunguza hela nyingi basi tafuta una muda wewe shilingi 70,000, lakini huyu atakiwa 600,000. Nikamwambia akatafuta kwa 200,000 aniletea shilingi 19,000. Mimi nikamwambia mimi najitoa simu.
Basi mimi nilisema kama wakati ule mke wa kwanza ulikuwa unanitakia wewe na huyu wa pili ulikuja wewe hapa.
Ah, samia.
Kankoma kwa wivi, mwivi kama huyo hakuna. Juzi hivi alinibia ndizi zangu.
Ah, ile mimi nilimkuta pale kakagata kwenye mkungu ndizi.
Eh?
Na mimi nilimwambia wewe iba, lakini kwa mwenye mpeku usiibe mwenyewe, mkali hapendi mchezo wote. Ataambia kazi mchawi wake ni mchawi wake mwenyewe, mimi siogopi. Nikamwambia
Aliniona mimi kitunguu maji kama tunamwavia macho na mwavia machozi. Mimi kwetu sikuja hapa kwa nshindo wa Beni. Akinichezea atanichezea.
Ulimtoa?
Kwa fimbo.
Ungemwacha kama wiki nzima hivi.
Angelikufa papo.
Potelea mbali. Mwizi mzuri, mwizi si mzuri bwana.
Hapa na shauri hapa. Naona mazingira ni ya hivi, halafu naona hivi kimya. Vipi?
Ndugu yangu we. Ndugu yangu kitatange we. Hivi unionavyo hili lango limfungwa hili sisubutu takuingia humo ndani. Shemegio kankuja chukuliwa jamae. Inakuwa sasa message jua kama nanke au ni njane.
Kankuja chukuliwa jamaa.
Jamae Mwinyi kankuja nichukua. Wana matatizo yao wale. Sasa yule bwana alipokushaona tasijiona vipi, akaja akanchukua mke wangu hapa. Lakini Mwinyi yeye ilikuwa hastahili kumchukua mke wangu kwa sababu huyu ni mke wangu. Maana ikiwa kuna tatizo kanalio na Mwinyi, aje anambie, au kama hawezi nambia ende kwenye vyombo vya sheria. Ili kwa asinchukue mke wangu akaenda akamweka huko alikomweka. Huko akifanya jambo lolote sijui, lakini jukumu atabeba yeye.
Inabidi kumbe Mwinyi nyewe mngombana.
Hatujagombana na Mwinyi.
Hayupo. Sasa basi hapa hepekalika itabidi mende vangu hatafute mafenesi huko nile. Weka hapo hapo.
Haya. Ukilipata nichukulia na mimi japo bale moja.
Kuchukulia hata moja labda na wewe uje porini.
Ana ikiwa kushazoea kula wali wa watu na kuku. Hapa leo hapana chakula. Ulivyokuja ndivyo ulivyorudi. Unauanika Mwinyi na uanua. Mangwe. Mamangu, naona nije kwako. Uje unambie. Mke wangu mpaka leo hajataka rudi nyumbani. Sijamuona. Halafu kabla jambo hili halijafikia hapa lilipofika, wewe kuja mimi na wewe tukazungumza mwanzo mamangu. Ukanambia baba, hapa haribiki kitu. Wewe njoo tuje tuyazungumze, haya masuala yatamaliza. Lakini naona mpaka leo mke wangu hajarudi. Na wala sijui anaye nani. Mke wangu yuko nani mama?
Baba kukwambia kweli, mkeo ane Mwinyi. Uende ukamalize mahari uchukue mkeo. Sikufichi mie baba mkwe wangu, nekuwa hikupenda hiringa hasapa kijijini kwa kukupenda. Lakini mkeo yuna Mwinyi ukamalize mahari na ukitimiza wiki atakamuoza mume.
Hilo jambo hatukubaliani nalo. Na kama hamujaniona kusema nitakuja sema. Mama, mimi na Mwinyi hatuitifaki moja. Kunkuta kwenye nchuzi mie Mwinyi na mvua nkatolea maji matupu. Halafu shikio mama halipiti kichwa, hata ukiliona limpita kichwa ujue ni la punda tu au sungura. Jambo hili si la kutengezwa Mwinyi. Jambo hili litengezwe hapa.
Umwivi
Mwizi.
ule muhogo uje ukitupa ndizi kuku setwa panuka. Ichi kijiji kizima saizi kinaenea aibu, tukenda mferejini twakoperwa. Kumbe baba wenda ukiiba.
Ehe mama, lakini hilo helewa kasirisha nyie. Wasikia? Maana kama liwatia uchungu hilo vile mwaletea hapo mungekuwa mwaniachia mwenyewe. Na waletea muhogo, ndizi, samaki, kuku na pesa nilikuwa nikiwaletea. Mungenipa mwenyewe, mkaniambia chukua mwenyewe hivi, hatuvitaki.
Ehe, kwa sababu twekuwa hatujui kama waiba, tukisema mkwe wetu mtajiri atuletea vitu ili tufaidike. Kumbe vile baba umwivi.
Ehe mama, maisha ni siri na kila mtu ana maisha ndani ya nyumba, na hiyo ndio maana ya nyumba. Wasikia? Sasa nyie semani yule mwenenu hamutaki tena arudi kwangu, niwaachie wenyewe. Na nitawaachia. Hicho nilichokitoa mimi nitakisamehe. Lakini Mungu yuko.
Marhaba, mjambo?
Mjomba, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Na mjomba, wewe usitake kitu kimoja, hata vitu vitatu. Ni haki hiyo hasa mimi kuniuliza.
Kuna wiki ya pili sasa niko hapa. Haina haja mimi kukaa hapa tena. Sasa hivi natamani niende kwangu.
Nini? Huyu mama ukashakukera huyu?
Hajanikera.
Mimi kwanza ukinihitaji wewe mumeo naona kichefu chefu. Kichefu chefu. Puh. Watu wote hapa mtaani wamsema anuka kwa tabia yake, tabia mbaya alionayo. Hapa pakiibiwa muhogo ni mumeo. Mwanangu, mimi sijakuleta hapa kwa sababu mie nakutaka nikwape kule uje huku. Tabia za mumeo zintushinda.
Lakini mjomba, kumbuka ni mume wangu. Hebu niruhusu tuniende kwa mume wangu.
Mjomba, kule huwezi ukenda, we tabia za mume hujazitambua. Kila kitu kinachoibiwa katika ntahu huku hatembeli tena kwa mumeo. Mie kama nilikuwapo huyu asingekuoa kwa tabia hii. Na halafu mjomba, wewe utayari mahari ambao kwa alidaiwa mumeo 600,000 akavya shilingi 30,000. Halafu huyu babayo sijui vipi. Fungu la nyanya hapa ni shilingi 500. Mtoto wamuozesha mume kwa mahari ali 600,000, lakini tuavya shilingi 30,000. Ni sasa na fungu la nyanya tu. Hii mie sikubali hata siku moja. Na kuika hapa mpaka Kachara afike kukuacha we. Na mume nshakuiki akuowe Saidi Negiro. Kijana nzuri kama huyu hakuna, watu wote hapa ndodea. Yule ni mbamba tu, lakini yule ni mtu mwenye heshima zake. Hapa mtaani sote twansifu hapa. Sote mtaani hapa twansifu Saidi Negiro.
Haiwezekani. Lakini mjomba, unajua fika kama mimi ni mke wa mtu.
Haiwezekani kwani?
Leo hii ukanitafutia mwanamume aje kunioa mara pili, haiwezekani hata siku moja. Tena haiwezekani.
We hutataka wewe tu, na si kwa tabia mbaya hii hatuiwezi. Ha? Hapa na kuzuia. Ufike muda uachwe halafu uone Saidi Negiro. Kwani usione Saidi Negiro hapa?
Alafu isitoshe kibaya zaidi, mimi tayari ni mjamzito.
Ha? Ah, mjomba hapa kuntutia choko chake. Una mimba ya mwakachara.
Ndiyo, si ndo mume wangu.
Hapa hatuna tena la kufanya hata moja. Sasa ninalokuambia mjomba. Tena hili nakwambia naligokodeza hapa. We utabaki hapa mpaka Kachara alete mahari hapa ndio utauka. Na kama heleta mahari hapa, hapa hauki.
Lakini mjomba, mbona unapenda kunifanyia hivyo?
Nakufanyia vipi mie? Mie nakufanyia vipi? Tabia hii wewe kushona ni nzuri. Tabia inatufanyia hii. Tabia ya wizi halafu na mahari hajatupa.
Mie maisha yashanishinda.
Yashakushinda.
Naam.
Haya nkushinda vipi?
Ehe, Kitatange hakuna mpaka leo hii mke wangu hawajataka nirudishia. Kisa na sababu kwa kuwa sijawamalizia pesa zao za mahari wakaniletea mke wangu. Na mie kila mpango mfanyao, kila gia nitiao ya ruka. Sijapata pesa. Nikawapelekea wenyewe wakaniletea mke wangu. Nitakafanya vipi? Nipa shauri na wewe mwenzangu.
Kumbe wewe huyu mtunke kuna nkopa?
Aka Kitatange hakuna ndoa bila ya makopi. Ndio ukasikia kwa idhini yake kama tulivyokubaliana, kwa kuwa mengine hayatajwi.
La ntunke hakopi. Ukioa oa jumla, usikope. Toa pesa ngo zote, lakini uenda kopa.
Sasa hili jambo lilikuwa lanishinda Kitatange. Ni shauri na wewe mwenzangu, twatoka mbali.
Sasa tulia. Kuna mpango nitaka kupa. Unsikia? Tukiufanya huo lazima tu tutafanikiwa.
Kitatange wanaambia kweli?
Nakwambia kweli, na hiyo kazi niachia mie. Mie Kitatange tahi kwambia kitu. Ujue hakina kasoro.
Ah, Kitatange ilivyokuwa nshinda bunju. Nakuamini.
Sasa we tulia. Nitakuja kupa huo mpango tuufanye, halafu utajua kama mie kweli.
Basi.
Hapo ndo utakapokuja niamini.
Ukishapata punzi.
Nenda vangu.
Haya.
Na kuachia hilo.
Haya.
Na lazima tutafanikiwa.
Haya. Usipite huko, kuna magari huko. Usipite huko.
Ama we hasana we kwa kuweka magae, eh?
Pita huku. Unakuja kaa huku napunzisha akili wewe.
Ah, hiyo kazi wakati nimekushanipa lazima tuifanikiwe hiyo.
Farahani.
Na
Sasa babu unapouka kule nyumbani, bibio kashauka au bado akeko?
bado.
Hajauka. Ah! Kama mtu huyu hasa. Sasa mimi namwambia saa 12 aukende kule shamba. Kwa sababu kule shamba ya mpunga.
Ehe.
Tumbili watakuja watakuja uharibu ule. Mpaka sasa hajauka.
Ehe.
Ah! Sasa babu nataka wende ukamwambile kama akwambia babu Mwinyi. Ukimbilile shamba na kama hwekwenda basi leo hapa huli kijio. Ushasikia hiyo? Haya upesi. Upesi Farahani.
Usije ukachelewa. Haya, na wewe Abdurrahmani, haya, nenda nenda. Nenda kunako bibio.
Asalamu alaikum.
Ah, alaikum salamu kantupe. Hai, habari za siku?
Alhamdulillah, habari za nyumbani?
Nzuri.
Naona siku nyingi hatuonani bwana.
Mbora wewe sikuono.
Eh?
Sija kuona kwa siku nyingi. Haulikuwa wa?
Nilikuwepo tu. Nakwambia hata hivyo nimekuja haraka tu. Safari ya mara moja kutoka.
Mara hii shamba sina. Zile za kwenda nilimia sina.
Eh?
Mara hii zote baada ya kuzilima siku zile hivi sasa nang'olea ng'olea Mbona wanichunzama hivi?
Kuna wataalamu wamekuja waganga mtaani kwetu na wamenipa kazi mimi kumtafuta mtu mwenye kigezo kama hicho. Lakini kila nikikutizama wewe vigezo vyote unavyo. Hebu tembea kidogo.
Ah?
Tembeaga kidogo.
We kila siku waniona nikitembea lakini nataka mpaka hapa nienende. Haya.
Basi inatosha. Njoo.
Haya, tongoa sasa.
Bwana, utajiri tumeupata kwa hali hii. Nywele zako ni singa.
Tulia. Mie ndiye chotara wa Kojani na kule Kojani machina vyaliwa kule.
Ndio. Hata kofia vile vile. Imeenda ndivyo ilivyo kabisa watu wale wanavyotaka.
Watu wapi hao?
Bwana, kuna watu wataalamu wamekuja ndani ya mtaa wetu na kazi zote wamenikabidhi mimi. Vigezo vyote unazo wewe. Watu hawa wanataka watu wenye pesa. Ukitoa 500,000 unapata mara mbili, 1,000,000.
Ah?
Ukitoa 5,000,000 unapata 10,000,000.
Hebu tulie, hebu nataka unieleze kwanza ya nitwange hasa kisawa sawa nitwange. Usinipapikie juu juu. Nataka ya nitwange hasa nani angie kichwani. Hebu niambie kunani?
Nakwambia vipi? Ukitoa 5,000,000 unapata 10,000,000 mara mbili ya zile ulizotoa. Na nimeona ni vyema nije kwanza kwako rafiki yangu wa karibu ili nikueleze swala hili.
Kantupe kunkuja wakati mbaya, tena wakati hasa mie kwangu mkua jua lishatua. Lakini nafanya kila hali, kila viwavyo pesa hizi nzipate.
Ndiyo. Fanya kila njia ili kusudi neema hii imekuja.
Kwa sababu ukiavya 400,000 wapata 800,000. Na hizi 8 haturudi shilingi 4.
Ndiyo, 800,000.
Hatumpita shilingi kwanza. Twazipeleka 800,000. Twapata laki 1,100,000 na 200,000.
1,100,000 na 600,000.
1,100,000 na 600,000. Nasahau kwanza hapa, nasahau.
Ndiyo.
Hii 100,000 twaika kwanza hii, twazingia dagaa hii na masheni.
Mtaji wa nyumbani huo.
Twapeleka 15, twapata 3. Hizi twagawa ila hatugawi. Na kupaje poni 100,000 tu basi ngome ishakwisha.
Mimi inanitosha.
Ha?
Inanitosha kwa siku moja, mbona mtaji tosha kabisa kwangu?
Inanito. Sasa we ni kuache hapa kwanza umenkimbilie kule.
Uwezo kaniacha.
Eh?
Twende pamoja, twende mguu kwa mguu.
Na hivi ndio vizuri kwa sababu ukikuacha hapa mimi natambua. Utakwenda ambia watu wengine ije iwe nkobo nkozo hapa.
Itakuwa ni mkosi kabisa kukuona watu wengine.
Twende zetu sasa.
Bwana, hii nataka niwe letu wenyewe.
Hii ndiyo mbwembwe nda jamaa yangu hii.
Ndio.
Hapa nkupika mapembe ukanka waja pichori.
Bas, hakuna jingine, hakuna jingine.
3 milioni kwa 6 milioni.
Jamani ndugu zangu. Siku hizi mtaani tungiwa mashaka.
Mashaka gani?
Ehe. Siku hizi afugae kuku hakai. Ndizi hazipei tena. Saa hizi ukiambiwa upeleke nazi kavu ya dawa huipati.
Mimi hilo ninazungumza zamani hapa. Toka siku nilipokwenda bondeni kuku wangu wanaibiwa na kibanda cha kuku kintiwa moto, nkajaliongea hapa. Hapana aliyeniuliza.
Sikiliza we goro. We kunjitakia. Hakukuwa wafuga bondeni vipi? Mtu hachi kufuga kuku wao anakolala wenda weka huko bondeni. Huko nkujitakia kunkwenda wagea hasa huko. Au mvivu wa kufagia vibanda vya kuku? Mimi naona ni hivyo we. Umvivu wa kufagia vibanda vya kuku.
Kuna zungumza neno zuri sana we. Tena zuri. Maana mie niambiwa zamani fuga ng'ombe. Nikawambia mie ng'ombe si bidhaa, maana ng'ombe si mali, kama mali ng'ombe asingekaa bondeni.
Ndio.
Wasikia? Nikaambiwa fuga kuku, nikasema nao kuku mvivu. Sitaki jitia kazi mimi kwa kufuga kuku. Kwa kukata haya haya. Halafu mimi naona siku hizi hakuna waganga. Kuna mahasidi. Ingekuwa kuna waganga wangelirekebisha ili watu wakapata kufaidi nguvu zao. Ndio kama hivyo usemavyo. Hufugi kuku tena akawa. Hupandi ngomba ndizi kapeo kapata kula ndizi. Hakuna lolote liwalo. Ni uhasidi tu. Ni uhasidi tu.
Tena kwambia siku hizi tungiwa nkimbunga.
Kweli hivyo.
Hicho nkimbunga tena kisicho pepo. Ehe.
Kweli.
Lakini makunde si weye.
Mimi si mwizi.
Anijua huyu kachara.
Si mwizi huyu. Lakini mimi naona watu wasiache kufuga. Wasiache kufuga kwa sababu kila mwenye riziki atapata. Mwizi atachukua ndio riziki, na hawa waliobaki itakuwa ni riziki wewe uliyefuga. Na halafu ikiwa mwizi kanachukua kuku, akuwekea huyo, akuwekea ukwendako.
Sikiliza. Waswahili wakwambia za mwizi ni 40, lakini mimi naona zafika 100 hizi. Hatujanguia.
Musife moyo kwenye kufuga. Nyie mweza kufuga. Musife moyo. Enakongwa we jini inakongwa anakongoa hajini ruhani uko ndako mtoto ajini ndio nye mulao viumbe.
Ye madola dreni majola na kungola gola kibarusi. Ya Selemani binjini, ya Omari binjini, Muhammad binjini, ya Hamisi binjini, wa jinani. Ni jini wa mikondoni, jini wa mitopachani, jini za lulu na nemakuti na almasi. Hey! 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 Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ahna jin wa jinan wa kahtan wa sultan wa aim bisai bin saif wa borbo marigo. Ha? Maskan yahu bandar gide.
Atongoa vipi huyu?
Ha? Maskan bandar gide bandar salam.
Huyu ni jini wa kutisha anaitwa Said bin Sefu bin Marungo.
Ha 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 ha.
Sawa sawa na hii miembe yetu ya huku huku kwetu.
Hapana, hilo ni jina lake.
La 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 la, اسمي.
Hilo ni jina lake. Huyu anatisha sana na hatakiwi kuonekana. Au tumfunue kidogo?
Ah! Usimfunue, mie sina haja ya kumuona. Mimi haja yangu ni kutaka pesa tu basi.
ها كم بيسة كم بيسة هنا ها؟
Umekuja na shilingi ngapi?
Hapa tunasema ni abe shilingi 400,000.
لا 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 لا، ما هم لكن ها ها أربعة أربعة ها ماشي أربعة ها ثمانية أمبا
Atongoa vipi?
Hataki hizo 400,000. Ongeza pesa ili kusudi upate mara mbili.
Sasa kule tunauka na shilingi 600,000. Kwa hivyo hii moja taika tano, tutatoa tano.
وماشي خمسة ماشي خمسة ستة ها أمبا ها ثمانية ثمانية أمبا
Anataka 600,000 kwa sababu utakapotoa 600,000 kwa 1,200,000.
Sita kwa ngapi?
Unaona?
ها
Tunazalisha.
Haya, tushakubaliana.
ها ها بعد سنجد ها بعد سنجد ها ها
Basi hamna shida. Lete.
Atongoa vipi?
أمبا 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 أمبا
Anasema anataka hizo pesa.
Hizi mimi naona kama mitunzie sababu pamoja kule.
Ndio.
Haya hizi.
Asante.
Sasa mbona wametia hapo mapajani huti mkononi?
أمبا أمبا بعد أمبا صير ها أمبا أمبا بعد أمبا صير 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 ها
Tayari. Zote zimekamilika.
ها صير صير أمبا صير ها صير صير صير
Sasa anasema vipi? Unaruhusiwa kuondoka. Hizo pesa kwa vile umeshazitoa hapa utazikuta nyumbani.
ها ماشي
Baada ya siku 7 utakuwa zimesha kuja nyumbani.
Kule nyumbani kule.
Utazikuta 1,100,000 na 200,000.
Na 200,000.
ها مرحان مرحان مرحان
Sasa weye, hebu lengea kichwa, kulengea kichwa kidogo. Tunong'one hati. Sasa wewe chako utakuja kichwa huko kwa nyumbani. Mimi nataka niuke hapa nikimbilie nyumbani, usije sema nataka kukimbia. Haki yako yote itakuja kuwekea kule nyumbani.
Hamna shida.
Hakuna tatizo.
Hamna tatizo.
Mimi nauka.
Wewe nenda.
Haya.
Unaweza kaenda.
باقي ما شنباها صير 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 ها
Nauka, nauka, nauka.
Ndio.
ها يومو عشان دوكا
Tayari ameshaondoka.
يومو عشان دوكا عشان دوكا يلا يلا
Kishaondoka. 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 Kishaondoka.
هاي
Pesa kwanza nipewe pesa. Pesa kwanza nipewe.
Ngoja kwanza tukufunge.
Nipani pesa kwanza, ziwa pesa.
Pesa. Kuna kitambaa hiki, sio?
Nataka nipe pesa.
Huyu hapa amechukua. Huyu.
Hizo pesa kashazitia mfukoni hivyo huyo.
Basi.
Hebu zito.
Mimi sifai masala na pesa hapo. Mimi nafanya kazi ngumu.
Ni kweli, ni kweli.
Mbona mie kazi ngumu?
Haya, ondoani vyote. Ondoani nzuri.
Napeleke huko ndani haya.
Hapa nitajifunga mwenyewe tena basi. Acha.
Kazi.
Kwisha. Tunapiga mahesabu.
Hesabu.
Nimeshampiga kirungu.
Yule anajifanya mjanja
Sicheze wewe.
Yule anajifanya mjanja.
Si mimi nakwambia Kachara.
Ndio.
Wazungu wasema hivi, jumping jumping no position.
Ndio. Ya.
Kuruka ruka si dawa ya ulimbo.
Nakwambia mie mpango nitakaokupa lazima tutafaulu, lazima tu tutafaulu.
Sana yule jamaa ameingia mtego.
Kitatange wewe una ambavyo.
Kuniamini eh?
Hatari.
Mimi nakwambia lazima.
Chukua 10.
Tunagawana 10 10.
Chukua pesa hii kwanza.
Chukua weye, huna kazi ulioifanya.
Tunagawa moja moja au vipi? Hamna shida.
Elekea huko.
Wapi?
Elekea huko.
Ikifika zamu nyingine nitageuka.
Magawanyo nsiri, elekea huko.
We nenda tena, na kazi gani aliyoifanya kubwa? Ha vipi?
Hii ni ile mipango yetu. Hii ni ile mipango yetu.
Ipi? Hizi mbili. Hizi nkidigi hizi nipa nyingine. Hizi sita takanipa 200. Hiyo wekundu wawili tu hawa. Kumbe kujitia vile kusema Kiarabu atakazichukua pesa zako peke yao.
Hebu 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 hebu.
Watakazichukua peke yao hizo ni 600,000. Nipa japo 300,000.
Wewe umepata wawili? Mimi mbona mmoja?
Hujafanya kazi kitu. Kile Kiarabu ilikuwa Kiarabu cha magumishi tu kile. Usitakejifanya kama kunitafsiri Kiarabu. Miende nilifanya information ikawa nzima.
Yule ndio niliyomleta mimi. Itakuwaje wewe upate pesa zaidi?
Emu Kachara, nipa pesa kwanza. Nipa pesa hizo usizitie mfukoni.
Ngojea pesa haikai nje.
Nipa. Usizitie ndani mpaka na mimi nitie zangu ndani. Wewe kule si wadaiwa 300,000 tu, nipa na 100. Nipa, nipa, nipa. Niongeza pesa.
Sikiliza Kitatange. Kumbe wewe ukitatange kweli, ukiambiwa ukitatange ukitatange kweli.
Mekwa ndezi mbili hatutakielewana hapo hapa kama hujaniongeza pesa.
Leta nikuhifadhie.
Emo nitokea mimi hapa.
Leta nikuhifadhie.
Niongeza pesa hizo.
Ngojeni kwanza. Hizi pesa zote nipane hebu kwanza. Nitajua kwa.
Hizi?
Zote nipane.
Basi.
Nitajua kwa zote nipane. Maana naona mnafanya bilisi. Inakuwa nyie chochote mtakachopata hakiwatoshi.
Basi yamekwisha.
Sasa inabidi wewe Kachara, inabidi wewe zote hizo pesa atakazichukua pekee.
Tutakuja panga tena hizi pesa, mimi ndiye mtu mzima wenu.
Wajua kama mie ule mpango sio utoa mie usingefaulu wewe.
Wewe nishakwambia hatakuja zungumza.
Mimi ndio kabisa lile, yani ili dili ndio nimelifanya mimi mpaka kufikia hatua ya kuleta pesa zote hizo.
Hii midude hii mikia yote nakwenda itafuta mie hii.
Leo mnanipa shilingi 10,000 tu.
Yote nakwenda itafuta mie. Alafu haja nipa vivide vili vivili.
Mimi naondoka zangu. Kwa hali yenyewe hii. Basi.
Nyene ndani hapa ni.
Nakwambia wallahi mpango kama ule mie nikupapo tena sikutakuwa kuja na shida hayo.
Hapa ni ofisini, mnyene ndani mkirudi hapa, hapa ni ofisini. Na mkipata mpango leteni tena.
Kama nitakuletea tena mpango kama ule kushanikomesha.
Yaani mimi niache tu nicheke maana umenifurahisha.
Mke wangu usicheke.
Niache tu mimi nicheke, yaani mimi niache tu nicheke. Wewe ulizani nini kwa?
Mwenzangu ulimwengu hauraha huu. Ulimwengu hauraha. Mimi hapa sijui nalala vipi mpaka nikapata usingizi hapa. Halafu mke wangu, wewe mtaani ukitaka mbwa umuue, mtafutie jina baya umpe. Sema jibwa hili la kuku. Mbwa huyu afukwa penuni akilala. Siku ze mbili tu ya tatu auliwa. Na mimi sasa nishakuwa na jina baya hapa.
Tena uishie hapo hapo. Yaani uweke kituo alama ya reli. Hivi mume wangu, unahisi unavyofanya ni vizuri? Na unajua huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, wewe unaiba, unafanya kila kitu. Na hapa mtaani unanuka, unanuka kweli, sio uongo. Sio tabia nzuri. Tubu kwa Mola wako, tubu ila Allah, tubu kwa Mola wako. Ukitubu wewe na Mungu anakusamehe, lakini ukiendelea kufanya maovu, bado pale hujapata funga na hufungi, unalala na njaa tu, unakaa na njaa bure. Kwa hiyo unafanya hivyo ni vizuri. Kesho na kesho kutwa umeiba hujaonekana. Lakini umekuja siku nyingine unaonekana. Je, mtu anakuacha?
Sikiliza basi mke wangu. Usitake nipatisha dhambi.
Dhambi mara ngapi unazo?
Na Ramadhani hii. Kwanza huyu Mungu ukisema wangu mie peke yangu wewe wakosea.
Mungu ni wa kila mtu. Kila kilichohulukiwa humu duniani basi ni cha Mungu. Hilo ni moja. Jambo jingine, kuna watu wafanya mambo hapa mtaani hatari, lakini hawajulikani wao. Waweza mkuta mtu hamsa salawati hapa, lakini usiku hautaukindu. Ajitia ukindu hapa aruka. Lakini yeye mie kachara bin mabufunika nanuka. Na wala haambiwi kitu.
Sasa wewe usifuate mtu, wewe usifuate mtu, fanya yako. Ina maana unafuata watu. Unafuata watu. Hebu angalia watu wangapi, vijana wangapi hapa wanaenda msikitini, wanavaa vizuri, wanafanya ibada kwa sana. Wewe mimi hapa sikuoni. Mimi sipendi hiyo tabia. Na nataka uniahidi, je, kweli umetubu kwa Mola?
Basi nikishakusikia. Mtu hachupi vizingiti viwili pahali pamoja mke wangu. Basi aka nakupenda.
Unaniahidi? Sitaki kusikia hivyo. Yaani nataka sasa uniahidi. Mimi nimeacha hivi na hivi na sifanyi tena. Mtu nitakuwa msikitini, nitasoma ibada kwa sana.
Huko msikitini sitakwenda kwa kunsalia mtu.
Mzee Mwinyi, nishachoka na tabia zako. Nishachoka mume wangu, wewe ni mwizi, wewe ni mwizi. Unataka niue mie? Naona mimi una lengo la kuniua, naomba uniache mie niende zangu.
Ni mwivi mie toka lini? Pesa za kuzika pabaya hapo zishaliwa nkocho.
Nasema niache.
Halafu unaambia kama mimi nakuchukulia pesa. Mimi nichukue pesa ili nini?
Mume wangu nakujua vizuri sana, tena nakujua vizuri. Kwa saizi siwezi tena kuvumilia, nakwambia.
Na
Siwezi tena kuvumilia, ushanisikia?
mie vile vile mke wangu nakutambua hasa, lakini wewe pesa ulizika pabaya. Pesa wazika pabaya, halafu zishachukuliwa nkocho naambia kama mimi mwivi.
Mzee Mwinyi, nadhani wanifahamu vizuri sana mke wako. Huu ni mwaka wa 3 tangu tuoane mimi na wewe. Nadhani wanijua tabia zangu vizuri sana. Wanijua tabia zangu kama sina tabia za kishenzi wala za kipuuzi. Na hichi ninachokizungumza mume wangu ni kweli. Mume wangu 600,000 wewe ndiye ulizichukua kwenda kufanyia mambo yako ya kishirikina.
Ushirikina? Mie si mshirikina mke wangu, usiniite mshirikina, mimi mambo haya hasa siyatambui. Hii kama we uliona kama ni ushirikina, pengine bahati mbaya tu. Mie pesa sijazitwa, kama ninazitwa ngelikwambia, kwani siku zote ninazichukua. Nakwambia leo ninachukua shilingi 3000, lakini hizi sijazitwa mie.
Mume wangu we. Rudi kwa Mungu wako.
Sikiliza mke wangu, nirudi kwa Mungu vipi? Na kama nkurudi kwa Mungu takufaita kwa mesi mumeo tena. Na mie kwa hivi sasa naomba Mungu anipe ngamia kama ya usoni. Naambia haya tuyatengeneze kama zipo pesa tuzipate. Lakini mie sinazo mke wangu.
Lile sanduku lililopo kwenye kitanda tunacholalia mimi na wewe chini ya mvungu ni la nani kama sio lako?
Sikiliza mke wangu, lile sanduku lile, lile sanduku la babu lile. Toka siku alokufa babu likaikwa mule mpaka leo Messi alifungua hapo. Alafu utaniambia mie nina sanduku langu. Lile si langu bado, likela sanduku la babu tu lile.
Mimi nilijua naolewa na mwanamume mtu mzima mwenye akili na nadhari zake, eh? Kumbe naolewa na mwanamume mwenye tabia za kitoto hali ya kuwa na ndevu nyeupe kama hizo zako. Eh?
Ah! Wanaambia mimi nina tabia za kitoto, ni mtoto mie. Kumende kama hutaki nivialia mtoto eh? Eh? Wewe kunkwenda chomada wewe. Halafu anambia kama nini? Mie basi kwa utu uzima, mimi ni mtu mzima hapa. Mtanzima wote hapa kila mtu anita Mzee Mwinyi, Mzee Mwinyi. Eh? Sivyo mke wangu. Kaa hapa tuyamalize haya.
Haya mambo yako nishachoka mume wangu. Umenielewa? Haya mambo yako nishachoka, na kuanzia sasa mie naona bora nirudi nyumbani. Babangu nakuachia muda, jirekebishe, kaa fikiria. Rudi kwa Mungu wako, ufikirie hichi unachokifanya, na huu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ufikirie unachokifanya kisha utanifuata nyumbani endapo ushajirekebisha.
Sikiliza kwanza, hunkoba kwanza, weke humu nyumbani kwanza. Rudi tu yazungumze haya maneno. Usichukue kiali fatuki na ukiuka. Sasa utaukaje? Ha? Hebu twende zetu humu ndani.
Mume wangu, naomba niachie mume wangu, sioni sababu ya kurudi ndani.
Twende zetu huku ndani.
Somu yangu na yaniumiza. Nafunga huku na matatizo. Nishachoka kuvumilia matatizo yako. Kama utajirekebisha nifuate nyumbani kwetu.
Sasa mimi nina matatizo yapi? Ah. Himbala hime nakwambia. Balaa himbala tena balaa hasa. Mimi natambua hii ni kachara. Kachara hapa ikuja niambia ntunke huyu. Kama kachara kankuja hapa si kankwambia ushirikina. Ame ni ushirikina toka lini mie? Ha? Lakini kachara kama kushaanzisha vita na mimi naanzisha vita kachara kwanza leo. Ala, hili mimi sini subiri kidogo. Tabia gani? Wewe mtu kama unataka ungelisema tu, sio uje hapa univunjile nyumba. Hii balaa tabu shida ziki na Mamize. Mwanangu nalokuitia hapa walitambua?
Sijui.
Mjomba, mambo anayonifanyia mumeo binadamu hawezi akamfanyia binadamu mwenziwe. Labda binadamu aweza akamfanyia nyama mambo anayonifanyia. Mwanangu, utambue kama leo mameo kashaniacha. Naam. Sijamuacha mie, kaniacha yeye.
Mwanangu mvele wasema ati kama ninamuibia pesa ze. Na aliyefikia mpaka nikaiba hizo pesa, maana sikufichi mimi nilizitoa kweli. Ni mumeo kachara. Mumeo alinishawishi mtu akaja akanambia kuna mtu. Ukiavya moja wapewa mbili, ukiavya milioni wapewa milioni 2. Mie nkavya 600,000 kwa kutegemea milioni 1 na 200,000. Mwanangu. Kumbe tukenda nazo kwa nganga ndio pesa zile zile 600,000 ambazo kwa nekuja pewa mie za kuambiwa we urudi kwako. Ninachokwambia mwanangu, uwachwe ili na yeye aone joto ya jiwe.
Haiwezekani hata siku moja mjomba. Na wala sitonyanyua mdomo wangu nikimwambia mamangu aniache. Ataponiacha utanioa. Wewe utanioa?
Sawa?
Unanifanyia kusudi?
Kama we kushakusudia kunitukana, sawa.
Mimi hata niache hapa. Kwa sababu pesa zangu zimebwagwa na shirika lako.
Yashakwisha. Yashakwisha mama, yashakwisha.
Yuko kaleo mie sibi tena. Ta siku moja.
Nyamaza. Hii ni kazi kama kazi nyingine. Hii ni ajali tunitokea leo. Nyamaza kitatange.
Ni ajali la ikuwa mbaya. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Leo itoka leo mie hapa sibipo tena. Mungu niokoa leo tumie kazi hii shaiacha.
Si mbaya hii. Hii ni ajali tu ikitokezea siku moja, usivunjike moyo kitatange.
Mbaya, mbaya sana sema ikitokea ajali wa pamoja kwa moja. Shakoma mie sibi.
Waja, waja, waja.
Binadamu fahamu kudhulumu ni haramu. Binadamu fahamu kudhulumu ni haramu. Tutasimama kwa hima, imamu kwa maamuma, kwa busara na hekima, kuikataza dhuluma. Tutasimama kwa hima, imamu kwa maamuma, kwa busara na hekima, kuikataza dhuluma. Haki ya mtu ni sumu, ni hakika nisemayo, sizowe kudhulumu ukajiona pwekeo. Haki ya mtu ni sumu, ni hakika nisemayo, sizowe kudhulumu ukajiona pwekeo. Sizowe kudhulumu ukajiona pwekeo, utakuja jilaumu itapofika sikuyo. Tutasimama kwa hima, imamu kwa.